Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kumradhi sana Mangi, hapa dukani najua wewe kazi yako ni kuuza vocha, sio kushauri. Samahani wateja wenzangu, najua nyote mna haraka, ila mniwie radhi kidogo, maana nami ni mteja, nami ni mfalme. Mangi, nipate bando la mtandao gani ili nipate network vizuri? Maana mtandao wangu sioni zile status za wadau wangu pale WhatsApp, sioni zile kashfa za kuwa Bayern msimu huu hachukui tena Bundesliga. Niambie mtandao gani nikiweka nitaziona status za Borussia Dortmund. Messi na Ronaldo hapo nyuma yangu msinune. Najua mlituahidi kufanya makubwa katika vilabu vyenu kama mastaa wa dunia, ila acha Mangi anaambie bando la mtandao gani nitaweza kupata kuzipokea tena zile voice note za kejeli na dhara kwa Lewandowski, voice note za vicheko kutoka kwa Wenansengo kuhusu kuvunja rekodi yake ya Gerd Muller. Mangi, naomba nitajie haraka, maana kuna kaka pembeni yangu kanuna, nahisi jasho linamtoka baada ya kutolewa UEFA na The Blues, akajisahau kuwa huku kwenye ligi kamwacha mtani wake Atletico Madrid yuko na jambo lake na La Liga. Ila wewe nitajie bando la mtandao gani linafaa ili nione posti za mabraza huko Instagram, posti za kashfa na dharau nyingi, maana sasa sizioni. Vipi kuhusu kauli ile ya takataka? Kiukweli nimerefresh sana simu yangu. Nakumbuka Roger Hunt ndani ya kikosi cha majogoo wa Liverpool, watu walijisahaulisha na kusema hakuna atakayekuja kuvunja rekodi yake ya kufikisha magoli 285 ambayo alitupia kambani akiwa klabuni hapo, lakini akaja binadamu mmoja Ian Rush kuivunja kwa kutupia magoli 346 na ndiye anayeshikilia rekodi ya ufungaji bora wa muda wowote ndani ya Liverpool. Sijui kama unalifahamu hilo Mangi. Nina shida sana na bando, nione klipu za Giampiero Bonaparte za kujidai kwa kutupia magoli 179 na kujidai yeye ndiyo mfalme ndani ya Juventus. Akatokea kiumbe mmoja Alessandro Del Piero na kuja kukanusha habari hizo kwa kuwajibu kwa kutupia magoli 290, akaanza kuzungumziwa hadi leo kuwa mfungaji bora muda wote. Nasikia Bobby Charlton alijisifu sana kama ndo mfalme baada ya kuwa na magoli 294 kikapuni. Alidondoka kama embe bolibo kutoka mtini baada ya beberu Wayne Rooney kuja kuifuta rekodi kwa kutupia magoli 253. Mangi, nipe vocha niwaone wajumbe walivyochoka kama wanapanda vilima vya Kawetere Mbeya. Kama namchelewesha sana kaka Raul Jimenez akiwa na goli 323. Alitaka taulo na kujifutia, maana mtoto wa Kreno Cristiano Ronaldo alianza kumpa pressure. Ronaldo alivyoingia, Raul alianza kuhisi joto kali, lakini nikipata bando nataka kuwasimulia kuwa CR7 anaondoka katika viunga vya Madrid, alivunja rekodi kwa kuweka kambani magoli 450. Hata biliki nani ataivunja Mangi? Kama nawakera wateja wenzangu basi mniwie radhi, maana sioni status za madogo WhatsApp, sioni posti za majungu Instagram na sioni caption za kifedhuli pale Twitter. Huenda network ya huu mtandao haiko sawa. Vipi kuhusu legendary Cesar Rodriguez Alvarez ambaye kifo chake kilimkuta pale Barcelona? Watu wengi hawakuamini kama rekodi yake ya kutupia magoli 232 haitakuja kuvunjwa na Mungu mtu wao Lionel Messi kutoka katika jimbo la Catalunya. Hadi sasa wanatamani angekuwa Mhispaniola. Mabao 232 ya Cesar yalimfanya au mfungaji bora zaidi katika historia ya klabu kwa miongo kadhaa hadi alipitishwa na Lionel Messi kwa kutupia mabao 635 hadi sasa. Ngoje ni kuache na hii. Heshima za mechi kubwa za klabu na malengo yalihesabiwa kwa ligi ya ndani tu. Gerd Muller alimaarufu Gerd Muller ni mchezaji wa mpira wa miguu wa zamani wa Ujerumani, mshambuliaji mashuhuri anayesifika na anajulikana sana kama mmoja wa wachezaji wakubwa wakati wowote na wafungaji bora katika historia ya mchezo. Katika kiwango cha kimataifa na Ujerumani Magharibi alifunga mabao 68 katika mechi 62 na katika ngazi ya klabu baada ya miaka 15 akiwa na Bayern Munich alifunga rekodi ya mabao 365 katika michezo 427 ya Bundesliga na rekodi ya kimataifa ya mabao 66 katika michezo 74 ya vilabu vya Europa. Gerd Muller sasa yuko nafasi ya 19 katika orodha ya wafungaji wa mabao wakati wote wa kimataifa licha ya kucheza mechi chache kuliko kila mchezaji kwenye 48 bora miongoni mwa wafungaji bora, na ana bao la tatu bora kwa uwiano wa michezo. Jina la utani huwa wanamuita Bomba da Nation, mshambuliaji wa taifa, au kwa kifupi da Bomba. Muller alitawazwa mwanasoka bora wa mwaka wa Ulaya mnamo 1970 baada ya msimu mzuri huko Bayern Munich. Sasa ni nafasi ya Robert Lewandowski. Je, atavunja rekodi hiyo? Jina langu naitwa Romanus Mwasenga, msimulizi na mwandishi wa makala hii. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.